Taarifa hiyo. Jeshi la zimamoto nchini linahitaji magari 200 kati ya magari 83 yaliyopo hivi sasa, ambapo pia kati ya yaliyopo magari 30 yanahitaji matengenezo makubwa. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Polisi Pius Nyambacha ameeleza hayo mjini Morogoro mara baada ya ufunguzi wa kikao cha baraza la wafanyakazi la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambapo amesema jeshi hilo pia halina magari ya kubebea majeruhi au wagonjwa wa dharura kama inavyohitajika. Mwandishi wa TBC mkoani Morogoro, Praxeda Mtani, ana taarifa kamili.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto nchini Pius Nyambacha amesema katika bajeti ya mwaka 2015-2016 jeshi hilo limeidhinishiwa kununua gari moja la zimamoto kati ya magari 200 ambayo ndiyo mahitaji ya nchi nzima, huku gari moja likigharimu takriban shilingi bilioni 1.
Kwamba haya matukio yote ambayo yanainvolve raia siku hadi siku ni kazi ya zimamoto. Kwa hiyo kwenye magari sasa hivi magari ya kuzima moto tunayo kama 83 kwa nchi nzima, lakini sasa hivi yaliyopo yanayofanya kazi ni kama 53. Na magari haya mengi tumeyarithi kwenye halmashauri, kwa sababu baada ya kuunganisha vikosi vya airport na vikosi vya miji vikaja chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, tukarithi hivi vifaa toka halmashauri, magari. Na magari mengi kwenye halmashauri yalikuwa yameshachoka, mengine yalikuwa mabovu, yalikuwa hayafanyii matengenezo. Kwa hiyo changamoto tulionayo sasa hivi kutengeneza hayo magari hayo kwenye hali nzuri. Lakini pia ambacho kigumu zaidi ni kwamba kwa muda mrefu sasa hivi karibu miaka 10 hatujanunua magari.
Kamishna Jenerali Nyambacha amesema nchi marafiki wametoa msaada wa magari yaliyokwisha tumika ambayo hata hivyo yatahitaji matengenezo, ambapo Japani imetoa magari 10, Ujerumani 3 na Austria gari moja. Akifungua kikao hicho, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Mbaraka Abdulwakil amelitaka baraza hilo kujadili mada zitakazosaidia jeshi hilo kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Matumaini yangu kuwa mtapokea na kujadili taarifa mbalimbali za utekelezaji wa majukumu ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa robo tatu za mwaka wa fedha 2014-2015 kwa umoja wenu, na nategemea kwamba taarifa hizo mtazijadili kwa umahiri na uweledi, kwani kila mmoja wenu ana lengo la kuboresha utendaji kazi katika taasisi hii muhimu katika taifa letu.
Toka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.